Mahubiri, Mungu ana mpango bora kwa maisha yako. Bwana Yesu asifiwe wapendwa. Leo tunaleta ujumbe wa kututia moyo, wenye nguvu na matumaini mapya. Maisha mara nyingi hujaa changamoto, huzuni na mambo yanayovunja moyo. Wapo wanaopitia ukosefu wa ajira, wengine wamevunjwa moyo katika mahusiano, wengine wanapitia magonjwa na wengine wamebeba majeraha makubwa moyoni mwao. Lakini nina habari njema kwako leo. Mungu bado ana mpango bora kwa maisha yako. Hakika hakuna kilichomtoka mikononi mwake, na hakuna hali iliyo ngumu sana kwa yeye kushughulikia. Yeremia 29:11, maana nayajua mawazo ninayowawazia nyinyi, asema Bwana, ni mawazo ya amani wala si ya mabaya, kuwapa nyinyi tumaini siku zenu za mwisho. Hili ndilo neno kuu la mahubiri yetu leo. Mungu ana mpango. Mpango huo si wa kuangamiza bali wa kukubariki na kukuinua. Changamoto si mwisho wa safari. Changamoto unazopitia sasa hazimaanishi kuwa Mungu amekuacha. Kila mwanafunzi wa Biblia tuliyemuona alipitia mtihani kabla ya ushindi. Biblia, Yusufu aliuzwa utumwani akafungwa gerezani, lakini mwisho wake ukawa wa fahari kubwa Misri. Gunduka, giza ni kali zaidi kabla ya mapambazuko. Mungu hufanya kila kitu kulingana na wakati wake. Wakati mwingine tunaona Mungu amekawia, lakini yeye hajachelewa. Mhubiri 3:11, kila kitu amekifanya kizuri kwa wakati wake. Hali zako za leo hazimaanishi kesho haitakuwa bora. Gunduka, Mungu ana ratiba ya maisha yako na mpango wake hauwezi kuvunjwa na adui. Magumu hutufundisha imani na uvumilivu. Bila magumu imani yetu haingekuwa thabiti. Yakobo 1:2-3, ndugu zangu, hesabuni kuwa ni furaha tupu mnapoangukia katika majaribu ya namna mbalimbali, mkijua ya kuwa kujaribiwa kwa imani yenu huleta saburi. Mafunzo tunayopitia leo hututengeneza kwa ajili ya baraka kubwa kesho. Mungu hutumia magumu yetu kwa utukufu wake. Mara nyingi magumu tunayopitia huishia kuwa ushuhuda. Warumi 8:28, na twajua ya kuwa katika mambo yote Mungu hufanya kazi pamoja na wale wampendao katika kuwapatia mema. Kila kilio chako, kila uchungu wako, Mungu anaweza kukibadilisha kuwa ushindi wa kutukuka. Tumaini lako lipo kwa Kristo Yesu. Wakati wanadamu wanakutupa, Yesu anakunyanyua. Wakati kila mlango unafungwa, Yesu ana mlango mwingine ulio bora zaidi. Zaburi 34:19, mateso ya mwenye haki ni mengi, lakini Bwana humponya na hayo yote. UsikateTamaa, Yesu yupo na bado ana mpango. Ayubu alipoteza kila kitu, watoto, mali, afya yake, lakini hakuacha kumtumainia Mungu. Mwishowe Mungu alirudisha kila kitu mara mbili alivyopoteza. Ujumbe, UsikateTamaa. Mungu wa Ayubu bado ni Mungu wako leo. Hitimisho. Ndugu yangu, usiangalie magumu ulionayo leo kama mwisho wa safari. Hali ulionayo si ya kudumu, ni ya muda. Mungu ameweka kesho yako kuwa ya baraka, ushindi na fahari. Zaburi 35, kilio huendelea usiku mcha, bali furaha huja usibihi. Furaha yako ipo njiani, tumaini lako linakuja, na baraka zako hazijachelewa. Tuombe. Baba wa mbinguni, tunakushukuru kwa kututia moyo leo. Tunakuomba wainue wote walio dhaifu, waponye waliovunjika moyo, uwasimamie waliokata tamaa na uwafungulie njia mpya waliokwama. Tazama macho yao yasitupwe bure, wape furaha mpya na ushindi mkubwa, kwa jina la Yesu Kristo. Amina. Asante kwa kutazama mahubiri ya Neno la Uzima na David Mkolwe. Gunduka kusubscribe, kushare na kubonyeza kengele mbili ili upate ujumbe mpya kila wiki. Mungu akubariki sana.